Na mtazamaji, leo ikiwa ndio siku ya kwanza ya mkutano wa serikali mtandao ulioandaliwa na mamlaka ya serikali mtandao eGA, na sasa hivi pia ni tamati ya mkutano huu kwa siku ya kwanza leo, na mimi mwana digitali ninazungumza na baadhi ya washiriki ambao wameshiriki katika mkutano huu. Niko na mkuu hapa, habari ya kwako?
Salama kiongozi.
Mimi naitwa Musa Magali Enoch, unaitwa nani?
Naitwa Masumbuko Sadiki kutoka Mamlaka ya Bandari Tanzania.
Kutoka Mamlaka ya Bandari Tanzania, umeshiriki katika mkutano huu. Ni yapi maoni yako katika siku ya kwanza ya mkutano huu?
Kiufupi mkutano umefana sana kutokana na idadi kubwa ya wahudhuriaji na ugeni mkubwa uliokuwepo.
Labda sasa nyie kama TPA mnakwenda kutekeleza vipi sasa jitihada za serikali mtandao kuhakikisha taasisi yenu inatumia TEHAMA kwa usahihi zaidi?
Kiufupi Mamlaka ya Bandari ni taasisi ambayo TEHAMA ni msingi mkubwa wa utoaji huduma kwa wateja, na tuna jitihada kubwa na za dhati kuhakikisha kwamba huduma zetu zinakuwa digitalized ili kuwafikia wateja wengi na kwa haraka zaidi.
Nashukuru sana.
Asante.
Naam, huyo ni kutoka TPA naye amesema kwamba hakika mkutano siku ya kwanza leo umefana, lakini pia ninakwenda kuzungumza na mshiriki mwingine hapa. Habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Joyce Mgaya, natokea wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA.
Kutokea BRELA, leo umehudhuria katika mkutano huu na siku ya kwanza leo, labda tupe experience yako ulivyouona mkutano, maandalizi na session ambazo zimeendelea ndani na hivi sasa umetoka ndani.
Kwanza niwapongeze eGA kwa mkutano mzuri, umeandaliwa vizuri, mwitikio umekuwa mkubwa sana, na kama unavyojua sasa hivi dunia yote iko kwenye masuala ya teknolojia. Sisi ni wadau wakubwa sana, shughuli zetu kama BRELA zote zinafanyika kwenye mtandao. So tumeona tumewiwa wenyewe kuja kusikiliza serikali inatupa maelekezo gani, lakini nini kinachoendelea. So tumefurahishwa na siku ya kwanza ambapo tumepata presentation kadhaa zinazotoa mwelekeo wa serikali kupitia huduma hizi za kimtandao, namna tunavyotaka kufanya zaidi kama nchi na zaidi serikali. Unajua sisi kazi yetu ni kutoa huduma kwa wananchi na tunaendelea kujidhatiti na kuboresha huduma mbalimbali. So ni initiative niseme nzuri ambayo taasisi mbalimbali za serikali zinafanya kuhakikisha kwamba mwananchi anasaidiwa kwa namna ambayo inafanya utoaji wa huduma uwe mwepesi na wa haraka zaidi.
BRELA nafahamu tayari imeshaingia kwenye huduma za serikali mtandao na huduma zenu nyingi mnazitoa kupitia mtandao ikiwa utoaji wa leseni, majina ya biashara na kadhalika. Labda sasa mara baada ya mkutano huu ni yapi matarajio yenu na kwenda kuboresha vipi huduma zenu kwa maana kwamba sasa ziwe kwa kasi zaidi, kwa gharama nafuu na wananchi waweze kunufaika na huduma kupitia njia ya kidigitali?
Hadi sasa hivi niseme huduma ambazo tunatoa za usajili wa leseni na usajili wa huduma mbalimbali ni gharama nafuu, lakini kikubwa ambacho umekisikia ambacho kimezungumzwa sana kwenye kikao ni integration, kwa maana ya mifumo hii kusomana, taasisi na taasisi wawe na uwezo mkubwa wa kubadilishana taarifa na bila kumbugudhi mlaji au mwananchi. So naamini mwisho wa hizi siku tatu tunaweza tukapata maazimio ambayo yanaweza kutupeleka huko kwa haraka zaidi. Sisi tayari tuna integration ya mifumo yetu na baadhi ya taasisi, lakini tunaona kwamba kuna uhitaji mkubwa zaidi au maombi mengi zaidi ya kwamba hii mifumo iwe integrated zaidi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Niko tena na mshiriki mwingine hapa naye ninabahatika kuzungumza naye.
Naitwa Dr. Angelina Miso, ni kaimu mkurugenzi msaidizi mifumo na huduma za TEHAMA kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia za Habari.
Kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Karibu sana kwenye mkutano huu.
Asante sana.
Ni labda ni nini ambacho mmejifunza mpaka hivi sasa mnapotoka katika siku ya kwanza ya mkutano huu?
Kwanza nipende kuwapongeza eGA kwa kuandaa mkutano huu. Ni jitihada kubwa sana na sisi kama wizara tunafurahi kuwa sehemu ya wadhamini wa shughuli hii. Na kupitia mkutano huu tumejifunza jitihada mbalimbali ambazo zikifanywa na serikali na sisi kama wizara tukiwa ni mmoja wa wadau, maana sisi kama wizara tumekuwa tukishirikiana na eGA katika maeneo mbalimbali ili kuboresha sekta ya TEHAMA hapa nchini. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali sekta hata binafsi.
Kwa ajili ya digital transformation hapa nchini, lengo likiwa ni kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Wakati Mheshimiwa Makamu wa Rais anatembelea katika mabanda, alipofika kwenye banda moja kati ya wadhamini ama wadau wetu pia alisema kwamba serikali basi shirikiana na sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba tunakuwa kwa kasi katika suala zima la TEHAMA. Kama Wizara ya Mawasiliano, kauli hiyo umeipokeaje?
Tumeipokea vizuri na kwa vitendo, maana ni kitu ambacho tumekuwa tukitekeleza. Sekta ya umma na ya binafsi zote tuna motivate zishirikiane na kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi na kwa ajili hata ya kupromote innovation na engagement ya both sectors. Asante sana.
Asante sana. Labda la mwisho sasa, kabla sijakuacha uweze kuendelea majukumu mengine, ni yapi sasa matarajio yako mara baada ya siku tatu hizi za kikao kazi hiki?
Ni kuchapa kazi kwa sababu saizi tumepata mwanga zaidi kwamba what is being done in the country. Kwa hiyo sasa ni sisi kuspearhead yeah, what is there. Thank you very much.
Okay, thank you.
Asante.
Asante sana. Ninazungumza pia na mshiriki mwingine. Habari ya kwako?
Salama, mimi naitwa Juliana Ntemo, ni afisa masoko kutoka Softnet Technologies.
Nyie pia ni moja kati ya wadhamini wa mkutano huu. Labda siku ya kwanza ni ipi amba experience yako, umeonaje mkutano katika siku hii ya kwanza?
Kwa kweli tunashukuru, mkutano umekuwa mzuri sana, uko well organized, na pia kama sponsor tumeona tumethaminiwa kwa sababu ukiangalia branding zimefanyika vizuri, kule ndani tumetangazwa vizuri, tumepata appreciation. Kwa kweli tunashukuru sana, umekuwa very well organized.
Ni yapi matarajio yako mara baada ya mkutano huu?
Kwa kweli tunachotegemea ni kwamba tutaendeleza ushirikiano ule tulioujenga kwa muda mrefu na serikali, na kwa sababu sisi ni watu ambao tuko kwenye mambo ya TEHAMA, tuna matarajio makubwa especially kwenye hii serikali mtandao, kushirikiana na serikali kuhakikisha mambo yanaenda vizuri kama mipango ilivyowekwa.
Na kwa maoni yako, labda sasa kwa ufupi tu, unaionaje sekta ya TEHAMA nchini Tanzania?
Matumizi kwa kweli yamekuwa ni makubwa, na kwa sababu tumeendelea kujifunza, tumeendelea kuinvest na serikali inaendelea kutanua wigo, naona kwamba mbeleni, yani baada ya muda mfupi tutakuwa tuko mbali sana, tutakuwa tumefikia malengo.
Nyie kama Softnet, ni ipi nafasi yenu katika kuhakikisha kwamba gurudumu hilo linasonga mbele kwa zaidi?
Sisi kama Softnet, nafasi yetu kubwa tuna invest na tunajifunza vitu vipya kila siku ambavyo tunaweza kushare na wenzetu kwenye serikali, tunaweza kufundisha ujuzi kama kwenye training center yetu, na hata hizi teknolojia ambazo software ambazo tunatengeneza, teknolojia ambazo tunajifunza kutoka duniani tunazileta na tunashare na wenzetu katika events kama hizi, kukutana one on one pia na kufanya kazi na watu wa serikali.
Nikushukuru sana, naamini pia mwakani tutaendelea kuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha mikutano inayofuata.
Asante.
Shukrani sana. Ninaye mshiriki mwingine, tuzungumze naye tupate experience yake, tufahamu nini ambacho amejifunza katika siku ya leo na kadhalika. Mkuu, habari ya kwako?
Salama kabisa. Kwa majina naitwa Emmanuel Tumaini Kidebwana, mimi ni meneja wa TEHAMA wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Kwa maana ya TMA bila shaka. TMA nyie mnatekeleza vipi jitihada za serikali mtandao?
TMA kwanza ni taasisi ya umma, ni taasisi iliyoundwa kwa sheria ya sheria namba 2 ya mwaka 2019 ikiwa na jukumu la kutoa taarifa ama huduma za hali ya hewa kwa jamii na kwa sekta mbalimbali, kuratibu na kusimamia miongozo mbalimbali ya kuhusiana na masuala ya hali ya hewa hapa nchini. Nikisema nchini hapa namaanisha Tanzania bara na visiwani. Ni taasisi ya kimuungano. Sisi kama TMA tunatambua tunatakiwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni wadau wakubwa wa kuhakikisha tunatoa huduma kwa ajili ya kulinda, kutoa taarifa za hali ya hewa. Wakati katika hizi taarifa za hali ya hewa kuna taarifa za hali za kawaida za hali ya hewa na taarifa za hali mbaya za hali ya hewa. Hizi taarifa ni muhimu kwa ajili ya usalama wa watu na mali zao, kwa maana zinasaidia pia katika mipango mingine mbalimbali, hata mipango ya maafa, kwa maana tukiwa tunatambua kuna taarifa ya hali mbaya ya hewa inakuja, sisi kwa kutumia science tulionao tunatoa taarifa in advance ambayo inawasaidia wananchi na serikali katika kufanya maamuzi. Sasa tunatambua ili tuweze kutoa huduma bora katika jamii yetu ni lazima tutumie TEHAMA. TEHAMA ndiyo driving engine kwa sasa hivi na ndiyo kila kitu. Na sisi kama taasisi tunatambua na tunapokea maelekezo mbalimbali kutoka kwa Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla ya kuhakikisha tunatumia TEHAMA katika Boresha utendaji wetu wa kazi, lakini pia katika kuhakikisha tunatoa huduma kwa urahisi na ubora kumfikia mwananchi na serikali kwa wakati, ili tuweze kutimiza malengo ya taasisi na ya serikali kwa kuanzishwa kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Ni yapi matarajio yako mara baada ya mkutano huu?
Mimi kama mkuu wa kitengo cha TEHAMA katika taasisi ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kwanza kabisa nimefurahishwa na maandalizi na nimekuwa nikija mara kwa mara katika mikutano hii au katika vikosi kazi hivi vya serikali mtandao. Kwa moja ni kupata kujua, kupata maelekezo kutoka ngazi za juu, kutoka serikali na kutoka kwa wasimamizi wa sekta hii ya TEHAMA ambao ni eGA. Wanatupa maelekezo mengi na wanatuonesha directions wapi tunatakiwa twende na nini cha kufanya. Kwa hiyo kwa kuhudhuria mkutano huu, na bahati nzuri this time mkutano huu umekuwa na high level kwa maana mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais, na tumepokea pia maelekezo. Mara nyingi tunapokea maelekezo na tunafanyia kazi, na kadri tunavyofanya kazi sisi huwa tunaona utendaji wetu unazidi kuwa bora kadri ya siku zinavyokwenda.
Siku ya leo tunaitamatisha hivi sasa, lakini pia endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, X, Red na kwingineko, lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube, tutumie jina la eGA Online TV. Kote huko utapata matukio mbalimbali ya picha pamoja na video kwa kila kilichojiri na kila ambacho kitajiri katika siku ya pili na siku ya tatu.
Karibu tuijenge serikali kidigiti.